Shule ina watoto 800 na madawati 100. Mshawahi kuona wapi hiyo kitu duniani hapa? Lakini inafanya vizuri. Je, ingekuwa na madawati 100 800 singeshinda kitaifa? Ingekuwa shule ya kwanza. Ina walimu 10 kati ya 18.
Mafanikio kwa mwaka wa fedha uliopita 2023, tulipata mradi wa vyoo vya kisasa vya walimu na wanafunzi. Lakini tukapata kwa mwaka 23/24 tumepata mradi wa ujenzi wa nyumba moja yenye kuishi walimu wawili 2 in 1, ndio hii hapa. Alafu mafanikio namba 3, kwa kupitia nguvu za wananchi, halmashauri ya wilaya, wadau wa maendeleo, mbunge viti maalum Mheshimiwa Gati Zefania Chomote na diwani wa kata ya Isenye Mheshimiwa Mosi Ali Nyarobi, tumejenga na kukamilisha vyumba viwili vya madarasa. Lakini 4, kutokana na juhudi za serikali pamoja na wadau wengine wa maendeleo, hali ya taaluma shuleni imeendelea kupanda mwaka hadi mwaka. Tumemaliza juzi moko ya mkoa, tumekuwa shule ya 7 kati ya shule 100 na shule ya 84 kati ya shule 734. Changamoto ya kwanza, upungufu mkubwa wa samani hasa madawati. Watoto wengi wanakaa chini. Tuna madawati 100 tu na tuna wanafunzi 826. Upungufu wa walimu. Tunatakiwa kuwa na walimu 18 lakini tupo walimu 10. Upungufu mkubwa wa nyumba za walimu kama mnavyoziona ni hiyo na hii ambayo bado haijaanza kutumika. Lakini na upungufu au uchakavu mkubwa wa vyumba vya madarasa. Kwa kweli vyumba vyetu vimechakaa sana, na kama itawapendeza walau twende mpite tu muone na jengo ambalo mwalimu mkuu ndo iliyopo ofisi yake. Kwa kweli mvua ikija huwa na wasiwasi. Naomba wadau wa maendeleo, nina imani kila mtu kwa nafasi yake akitia juhudi, basi walau tukarabatiwa hata vyumba vitatu.
Kwa majina naitwa Mosi James Nyarobi, diwani wa kata ya Isenye. Lakini tumekuwa na changamoto ya uchakavu wa shule ya msingi Nyamisingisi. Lakini kipindi waziri mkuu alikuja, nadhani watu walikaba shida na akawa ametoa maelekezo kwamba halmashauri ya wilaya ione namna ya kukarabati. Lakini sisi kama wananchi wa kata ya Isenye, kama unavyoona, tunaendelea na ukarabati. Tulikuwa na upungufu wa madarasa. Hayo madarasa unayoona hapo ni jitihada ambazo wananchi tunaendelea nazo kwa sababu ya kuongeza wingi wa madarasa. Sasa michango mingi wananchi wanatoa, hali sio nzuri sana, tunaendelea kupambana. Unaona nyumba ziko za KFW tumeziona, kuna matundu ya vyoo, zote ni nguvu za wananchi wanatumia. Kwa hiyo wananchi wanajitahidi sana. Isipokuwa tunaomba serikali sasa pale ambapo inaweza kuweka nguvu na ikatusaidia, tukasaidia angalau ukarabati madarasa haya ambayo inaonekana hali yake si nzuri ya nyakasi.
Nyamisingisi ni shule ya msingi ambayo katika matokeo ya shule za msingi, Nyamisingisi shule ya msingi ambayo iko kata gani? Isenye, katika matokeo ya shule za msingi inafanya vizuri sana. Inafanya vizuri mno katika matokeo yote yaliyofanyika. Shule ina watoto 800 na madawati 100. Mshawahi kuona wapi hiyo kitu duniani hapa? Lakini inafanya vizuri. Je, ingekuwa na madawati 100 800 singeshinda kitaifa? Ingekuwa shule ya kwanza. Ina walimu 10 kati ya 18. Madarasa hayapo. Tumeingia darasani, watoto wanakaa chini, vumbi tupu. Vumbi. Enzi hii ya Mama Samia watu wanakaa vumbi, vumbi tupu. Wazazi tupu tunaangalia shule ile. Alipita waziri mkuu akatoa maagizo, si mnakumbuka? Akatoa maagizo shule ile itazamwe kwa jicho la pekee na halmashauri ya wilaya ya wapi? Ya Serengeti. Mpaka leo shule ile tumeitembelea leo ina hali mbaya sana. Aheri tumepita wakati wanafunzi wamefunga shule. Tungekuta wamefungua shule yako wamekaa chini, vumbi namna ile. Hivyo wazazi mnafikiriaje? Kupitia kikao chenu cha wazazi, natoa maagizo kwa halmashauri ya wilaya ya Serengeti kuiangalia shule ile kwa jicho la pekee, kuja kukarabati. Ukiona mabati ya shule Shule ambayo walimu wanakaa, ukiangalia ukarabati wake ni hali mbaya, hali yake sio nzuri. Walimu wako pale, mwalimu mkuu alikuwa anazungumza analia hali ilivyo mbaya ya shule ile. Na sisi wazazi tupo. Mwenyekiti, diwani, mheshimiwa diwani, tusaidie sana, tusaidie kwenye UDC tukaizungumze swala hili. Lakini bado tutake viongozi wa ngazi nyingine ya juu waitembelee shule ile, waitembelee shule ile, ifanyiwe ukarabati wa kutosha, shule iweze kusomesha watoto. Kipindi hiki usiposomesha watoto, hali ni mbaya ya maisha. Tunasomesha watoto ili tupate faida baadaye, ili wajiajiri baadaye, ili turithishe kizazi chetu ambacho kimesoma, kizazi kizuri, tuweze kupata rais mwingine kutoka hapo. Wakisoma vizuri ndio utapata rais hapo, utapata mbunge hapo, waziri atatoka hapo, viongozi watatoka hapo. Kama hawakusoma, nyie mtabaki mnapiga mark time. Kumbe imefika mahala, sio shule hiyo tu, na shule zingine zote zilizoko wilaya ya Serengeti. Kama kuna shule mbovu, halmashauri ya wilaya itembelee maeneo hayo haraka iwezekanavyo. Tunazungumza kama jumuiya ya wazazi ambao tuna dhamana ya elimu, malezi na mazingira. Mazingira bado sio mazuri. Lakini tushukuru kuna kampuni moja inaitwa kampuni gani ile? KFW. Wametuonyesha nyumba moja ambao watakaa walimu, mwalimu mkuu na mwalimu msaidizi. Hiyo nyumba tu ziko mbili zimejengwa na kampuni hiyo. Nyumba nzuri sana. Sasa mwalimu anakaa nyumba nzuri sana, anafanya kazi kwenye gofu. Umeshawahi kuona wapi? Leo analala vizuri nyumbani kwake. Amejengewa nyumba nzuri na shirika hilo. Kuna umeme mle ndani, kuna sola mle ndani, Kuna maji ya kutosha ya kunywa na ya kunawa, mambo mazuri. Anatoka mle amevaa suti yake, anaingia kwenye gofu kufundisha. Haiwezekani hata siku moja. Hatujafikia kiwango hicho Tanzania. Tanzania Mama Samia haijafikia hapo. Tanzania Mama Samia inataka watu wasome vizuri, waelimike vizuri, waishi vizuri katika nchi yao, wafaidi matunda ya nchi. Kwa hiyo shule kama ile, sisi kama jumuiya ya wazazi tunatamka kwa niaba yenu kwamba tunaomba serikali ije pale sasa, ifanye kazi sasa pale, isimamie eneo hilo. Aidha, tunamtaka afisa elimu wa wilaya ya Serengeti ndani ya wiki moja wao wamefika pale kuiangalia. Ndani ya wiki moja kuanzia leo Jumaa ngapi? Jumapili hadi kufikia Ijumaa au wameshafika pale. Asipofika mnipigie simu, mniambie hajafika, mimi nitachukua hatua, nitazungumza pengine habari kama hizi. Haiwezekani. Afisa elimu aje aiangalie shule ile, atoe taarifa zake, azipeleke kunakohusika. Tumetembelea sisi, sio mwalimu amechagua tutembelee pale, sisi tumetafuta sampling, tutembelee wapi? Tumekuja wenyewe. Mwalimu mkuu alikuwa hana habari kwamba leo watu wanavamia hapa, na sisi tutaendelea kuvamia shule hata shule. Ni aibu. Aibu ndugu zangu, nyie wote mmeona pale ilivyo. Mheshimiwa diwani, nikushukuru sana sana sana. Nimshukuru na mbunge Chomete, alifanya harambee pale kwa ajili ya ukarabati na ujenzi ule pale, akiongoza mheshimiwa diwani. Diwani, Mungu akusaidie maisha marefu. Umefanya kazi kubwa, na madiwani wote mnafanya kazi, ndio maana mtashinda wote mwaka huu. Madiwani wote mtashinda kwa kazi kubwa mnaoifanyia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnafanya kazi kubwa, fedha zinamwagika kila siku. Andikeni andiko, tuombe fedha zije tuikarabati shule yetu ili mambo yaendelee kuwa mazuri siku hata siku.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.